Ya Amani.
Ema, bamasta, mara unaona ule type kule ngambo.
Sinjo tena. Ya iko bizarre huyu type.
Eh.
Mama ye. Sima kutana naye kule kuma toilette. Huyu type anapasha kuwa anachanganyikiwa.
Aho, haushangari. Ona, iko nashindwa hata na kushimama.
Maulevi. Ya.
Yo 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 yo. Vraiment iko kila kichwa ndio inawezaga pombe.
Oh là là, monsieur.
Haiko kila kichwa.
Pole pole, mbona utajilumiza?
Ya.
Eh?
Mwana kwanza mwanapoza.
Nikamatishe kwa mkono hivi. Okay.
Anarudilia kutambara.
Simama pole pole, simama.
Ona ile, ona ile ndio basemaka kutepeta,
Maraba bwana.
Boko buzito. Courage,
anaisha.
Shimama dende iko
simama twende.
Ushaisha mupombe.
kubugate.
Mama yangu utanivunja.
Saki
Nani utanisaidia hapa?
Ona.
Courage.
mapombe.
Mlevi haki kisha sumbue mwingine.
Ya.
Utapumzika?
Magnifique.
Oui.
Sukuyo huku bwana.
Acha ule
Acha ule mlavi
Acha
Sawa.
Magnifique.
Bakia tu pale vile.
kujiambria na ule type. Waone kama alishalewa saa mende yenyewe balipulizia insecticide.
Eh bwana, ule type mimi tu ndio mimi nakwambia yake. Unakuta saa zote analewa na anapenda kepiki ajizole jua kwenye pombe yake peke.
Unaona?
Abo ndio vile. Manake anapaswa kwa mwenda wazimu wala mrozi.
Mapombe.
Haiko sawa.
Eh? Uko sema nini?
Ndio.
Lakini ba master, mkontrole langage yenu.
Ah.
Vraiment sibaelewe.
Si ni mlevi?
Unataka kusemea.
Hapana, biote wenye mko mnasema pale haiko hata mwabyo.
Ehe.
Ai.
Ngosa nibambie. Ule monsieur pale ni jeshi wa zamani.
Ambo?
Alikuwa kama zile kundi za kijeshi. Pale kwa munamona maisha yake yote shabakia tu traumatize.
Jua nini?
Aliona kama mambo ya mingi sana ya aibu kule kumapori kuliko kanaenda. Yo shabakia tu vile.
Ambo?
Ye, acha mimi namjua. Ni yeye.
Eh?
Ni nani?
Ni nani?
Hapana, mimi namjua huyu. Namjua kabisa. Ni yeye.
Nani ule?
Ye. Hamumjue? Huyu si alikuwaga kati ya ile kundi ya bajambazi ya kwenyu Zamiri na Mupenda.
Kweli?
Mnakumbuka wale bajambazi wenye walivukaga ng'ambo ya mpaka bakaenda kuua watu na kupora mali yao yote. Sinjo aba bale balendaga kule kwetu.
Hapana.
Magnifique.
Oui?
Haupashi kusaidia huyu. Huyu ni muuaji, upashi hata kumsikilia hata huruma kidogo.
Mvekure. Vraiment mimi sifa vile.
Juu ya nini?
Mimi sitaki binadamu wa kweli. Sisi siporte nini naona mwenzangu kuna teseka bila kumsaidia. Vraiment mimi napasha msaidia kama tu niko na uwezo, mimi napasha msaidia.
Lakini Magnifique, ungelijua wenye uti pia alifanyaga kule kwetu. Yeye na wenzake walitesaga wakaaji sana.
Hapana.
Aungelipashwa hata kumsikilia hata huruma kidogo. Alitesa majamaa na majamaa kule kwetu. Ewa, mimi sielewi. Kweli nangi tesekaga hivi kweli? Sasa kama itaweza kuwa kwa muuaji tena mtenda makosa, akuwe na kilonda kia ndani ndani, itaweza kukua eko bale bahanga benye baliteseaga kule kwetu.
Ndio maana musikie sasa niwaambie. Barafiki yangu, mujue depuis sai kama ile ujeuri yote ilipitikana kama hii region kati ya watu wa nationalité mbalimbali iligusaka watu yote na bahanga na watenda maovu bote walikuwa katushe.
Kweli ile?
Kweli ile?
Aha, ni kweli kabisa barafiki yangu. Ndio maana banduku yangu haiko mzuri na haifai kitu kimoya kuwa najuazia muhanga wa sana mwenye tunaweza kuhukumu wengine kumabaya.
Hawa walitutendeaga mabaya sana Magnifique.
Banduku za ile haitusaidie kukitu. Ya maana ni kuelewa tu kama shi bote tuko na vidonda vya ndani, shi tuko na uchungu.
Ndi? Ndi?
Lakini dawa ni moya tu. Ni kukubali kusameheana kwanza na ingine tusaidiane namna ya kuponesha vidonda vyetu vya ndani.
Dawa gani?
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani. Ndani ya bustani ya amani, tuilinde sana amani. Mimea mbalimbali, ila bustani moja, bustani ya amani.